Supu. Oh, praise the name of God. Jacob hakwenda kwa mkutano na mami. Alisikia mami ameniambia aje, daddy anabariki watu leo. Na nini anawabariki nayo? Lazima tukue na kitu mkononi. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi tunaposoma story ya Saul. Saul akiwa na mtumishi wake aliuliza, tunaenda kumwona mtumishi wa Mungu, tunaenda na nini? Na Bwana akaniambia kwamba nilipokuwa nasikiza hiyo story kwamba hakuna kwenda kwa mtumishi wa Mungu mikono tupu. Ili atamke baraka, lazima mtu abebe kitu mkononi. You don't waste time.
Amen. Amina.
Si kama kuna mtu kwa ibada. Biblia inasema na Rebeka akamwambia Jacob, unaenda kubarikiwa leo, na ndugu yako anabarikiwa, na kile baba yako anaitisha ni kasupu tu akunywe abariki mtu. So inamaanisha mkono mtupu ndio Waswahili walisema haurambi.
Haurambiki. Amen.
Somebody in the house.
Yes.
Kuna mtu kwa ibada hii, ukitaka ubarikiwe, hata wengine niliwatuma nikawaambia, wengine mliolewa bila baraka ya wazazi, you must go back to your parents, wawabariki ndio mbarikiwe. Wengine ulikuja Nairobi ukatusi baba yako, unapigwa unapigwa, haubarikiwe, unahitaji kwenda mbali. Oh. Si kama kuna mtu kwa ibada. Wengine tuko hapa tunahangaika, mambo imekuwa ngumu sababu hatukuja na baraka ya wazazi. Na Jacob alisema sitaenda bila baraka ya daddy, nitaenda kwa baba yangu, atakapokunywa hii supu ataachilia baraka. Alipokunywa aliachilia baraka, akamwambia my son.
Amina.
Praise the name of God. He never wasted time. Akamwambia my son, now for your time has come for you to get married. Baraka ya ukoo nisakupatia. Na baraka nyingine ninaachilia, ninakuwa na mke. Usijitwalie mke wa Kanaani. Hao watu ni wa kuabudu miungu. Ninakutuma kwa mama yako. Kule nilitoa Rebeka your mother. Oh!
Amen.
Leo ninatuma watu mahali hapa. Leo ninawatuma watu mahali hapa. Kuna kitu utaenda kujitwalia katika jina la Yesu. Prophetically, you are going to receive your miracle for those who will obey the voice of your father. Who is your father now? Do you obey your spiritual father? When you obey your spiritual father, the blessing will come upon your life. And Isaac obeyed, and Jacob obeyed. Akasema, my dad has said, I shall not take away from this place, but I shall obey. Go to my uncle's place. There I shall get away from myself. He obeyed. He said, I shall obey and go. I will not waste time.
Amen.
Are you in the house, my brother?
Yes, sir.
Praise the name of God.
Amen.
And Biblia inasema kwamba alipomaliza baba yake akamwambia, baraka.